Asanteni sana kwa mara nyingine, ni Oria TV. Nataka kuambia Moses Wetangula, you are nothing but just an idiot. Curadise. Hakuna venye unaweza plot kuattack George Natembeya, mtu mwenye anafanyia watu kazi, kiongozi mwenye anapigania sana right za watu wa Western na Kenya at large. Then wewe mtu amekaa 40 years, umekaa 40 years ukiwa tu kwa power, 40 years ukiwa tu kwa serikali. Ni nini umesaidia nayo jamii ya Waluhya? So saa hii mtu mwenye anataka kuleta change in Western, naona kama unataka kumua. Nataka kukuambia Moses Masika Wetangula, ingekuwa hiyo lisasi yako iguze George Natembeya kidogo tu, kidogo tu, tungekuchoma matako, sikudanganyi. You must respect the governor. You must respect George Natembeya. You must respect George Natembeya. You are nothing but an idiot. You can't think. You don't have miles. Hakuna venye unaweza plot to kill George Natembeya. Munamtumia risasi za nini? So kama wewe ni mwanaume kuja watu wamenyane mkono kwa mkono. Kuja watu wamenyane mkono kwa mkono. George Natembeya amekuwa regional commander. Risasi ametumia, bunduki ameshika, ameziona. So yours is nothing, gibberish. Pure baldadas, nonsensical, comical. Hauwezi tumia akili hata kidogo. Mtu anataka kuunite Waluhya, unataka kuua. You want to assassinate John Natembeya because you are useless in the society. You are useless. Nothing but useless. Empty mind. Hakuna kitu wewe unajua. Hakuna kitu umesaidia nao Waluhya. You are so thin welder. Yani wewe ni mtu hakuna. Hakuna kabisa. I can compare you with nothing. Moses Wetangula. So George Natembeya must be respected. Na ninataka kuambia Waluhya, muunite. Muunite. Muprotect George Natembeya. Or else mutabaki yatima venye sisi tumebaki. Sisi Raila Amolo Odinga tulikuwa tunaona hayuko. So nyinyi muko na kiongozi anaitwa George Natembeya. This nonsensity should be stopped once and for all. Mtu anapigwa na bibi baada anataka kuletea George Natembeya matako. Deal with this person once and for all. Kwani who is Wetangula? Mtu anapigwa na bibi. Papa wa Roma anapeleka bibi kwa police station juu bibi alimpiga. Nataka kuambia bibi wa nani Moses Wetangula, piga yeye kofi tena. Juu ako na ujinga, ako na nonsensity, stupidity, ako na kila kitu ya ujinga ako nayo. So Waluhya sisi tunataka kuambia mushikilie George Natembeya, msiachilie huyo kiongozi. Huyo ndio kiongozi tu ata unite Waluhya. Huyo ndio kiongozi tu ataleta change in Western. Waluhya wamechoka na mambo ya umaid. Waluhya wamechoka na mambo ya watchman. Wamechoka nayo kabisa. They want change. They want their life to be changed. Na mtu anaweza change their life is George Natembeya. So be careful. Watch out. Wakina Mudavadi, wakina Weta, those are gibberish. Useless. Those are useless people. They should not be even exist. Wafai hata jina hao hata ifai kutajwa mahali popote. Wamefanya nini? Kwa hizo miaka zote wamekaa kwa serikali, wamefanya nini? Waluhya wanaumia. George Natembeya kwa only 3 years. 3 years in leadership and they are our threat. George Natembeya, continue soldier on. We are behind you. Don't fear anyone. These are pigs. These people cannot, do not fear Wetangula na nani na Mudavadi. Those are pigs.